Soma tena. Nataka ufungue hapo Revelation chapter 5. Kwanza sana kupatia verse 12 peke yake. Hata usianzie huko mbali.
Chapter 5 verse
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unawasikia pale, huwezi watoa.
Na no ngeithi icio Jesu ndageithanirie. Jesu ageithanirie.
Hapana, sasa hiyo siingilie, hiyo ni mambo yetu.
Oh.
Wewe mkae upande wenu na sisi tukae upande wetu.
Jesu arĩ mũithĩramu.
Jaribu kuingilia sana mambo yetu.
Yesu arĩ mũithĩramu. Koguo
Hapana, Yesu hakuwa Muislamu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
no mũhaka tũmũnyite.
Hakuwa Muislamu, alikuwa mwana wa Mungu.
Aya 12 inasema, Ufunuo Yohana 5:12, wakisema kwa sauti kuu,
Wakisema kwa sauti kuu,
astahili mwana kondoo
astahili mwana kondoo
aliyechinjwa,
aliyechinjwa ama aliyeuawa.
aliyechinjwa.
Sasa unajua, sikia hapa, hii ni tafsiri. Hii ni tafsiri. Ninaposema aliyechinjwa ama aliyeuawa, nimetulia ndani yangu. Unajua kile ambacho naongea, wewe huwezi elewa.
Naam,
Huwezi elewa. Ni kama vile unaweza ongea mambo za Qur'an, zingine ambazo siwezi elewa vile umezipiga. Hiyo ukisikia naipiga hivyo, aliyechinjwa ama aliyeuawa, zinaenda pamoja.
naam.
Zimeenda pamoja.
Kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Aha. Na baraka.
Naam, kumbe tunatangazia watu au Wakristo, Yesu ni kuchinjwa, alichinjwa.
Useme alichinjwa, useme aliuawa, hiyo ni lugha yetu, sio lugha yenu. Hata sijui kwa nini unaingilia hii lugha yetu. Wewe kaa tu pale kwa lugha yako. Hii ni lugha yetu sisi wa Kristo. Ni kama vile nimesema Bwana Yesu asifiwe, ukaanza kuniambia Yesu alikuwa Muislamu. Yesu hakuwa Muislamu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe haiko kwa Biblia.
Andiko kwa Biblia.
Haiko kwa Biblia, sio salamu.
Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, tunasema hakuna mtu, ni kama vile mnasema hakuna mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Allah kupitia nabii wake. Na sisi tunaposema ya kwamba Yesu Kristo asifiwe, tunasema hakuna mwingine wa kusifiwa isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nimekubaliana, lakini haijaandikwa kwa Biblia Yesu asifiwe.
Sasa wacha nikwambie, wacha wewe nilikwambia kitu kimoja.
Hakuna kwa Biblia.
Mnatazama uhai, mnatafuta maandiko mkifikiri maandiko yenye na uhai. Lakini yule Yesu mwenyewe mwenye uhai mmemkataa. Na kama mmekuwa mmemkubali hamtakuja. Na kwa nini huu mkutano tangu tuanze hatuongei mambo ya Muhammad Rasulullah, tunaongea mambo ya Yesu. Basi Yesu ni bingwa, tupatie makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya.
Asante sana. Tunaongea mambo ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu na alikuwa akienda msikitini.
Kidogo kidogo, mtumishi, pole pole, hapana, kidogo kidogo. Unaangalia, unafanya watu.
Huwa.
Hakuna Mkristo nimewahi kuona katika maisha yangu anasema Yesu amechinjwa. Hii ni uongo. Sasa Yesu gani alichinjwa? Yesu aliuawa, alichinjwa? Alisulubiwa ama alichinjwa?